Madereva wenzangu, hii hapa ni Nissan Sahara pickup, somehow complicated. Funze jinsi ya ku engage magia ya hii gari. Sasa leo tuko na dereva mwenye hii gari, mimi hata sielewi vizuri.
Nissan Sahara pickup iko na gia 5. Hii ndio gear lever yake. Ni model vile ilitengenezwa. Air system AC. Hiyo ni radio. Hiyo ni hazard na press huko. Hiyo ni speedometer na read mpaka 160. Hiyo ni fuel gauge. Hiyo ni temperature. Hiyo ni log, jina yake
Log ya kampuni.
ya kampuni.
Aha. Na hii.
Hii ni clutch. Sasa ile unataka kuengage gear. Hiyo ni brake na hii ni mafuta, accelerator. Sasa ile una engage gear utakanyaga clutch.
Aha. Ah. Ina ni nini imejificha hii?
Hiyo ni handbrake.
Ah. Sasa ukitaka kuengage handbrake unafanya aje?
Hivi nitakuwa nimesimamisha gari ikiwa hivyo.
Ah. Ukitaka kutoa
Kitoa saa ile gari inatoka hivyo.
kuna vile naona ni kama unalock.
Na unaitwist
Oh.
hivyo.
Ukitaka kutoa tena.
Unaitwist tu tena hivyo. Hii ni switch ya wiper. Unaweza iweka. Horn.
Aha. Yes. Na hiyo side mirror yake. Hiyo ni right. Hiyo ni left. On your right.
Hii ni switch ya mataa, either indicator ina indicate right, alafu juu ni left.
Juu.
Mataa ni hapa kwa switch moja tu hii, parking na full. Gear lever yenyewe imeandikwa hapa gear 1 mpaka 5 na reverse. Nafikiri umeziona
Hii ni 1, 2, 3, 4, 5. Alafu na reverse.
na reverse. Yes, gear 1 iko juu, gear 2 iko chini, gear 3 iko juu, gear 4 iko chini, gear 5 iko juu na reverse iko chini. Hapo iko neutral,
Sasa unajua magari zingine ikiwa neutral inakuwa loose. Hii utaconfirm aje?
hapa iko loose. Utaconfirm tu pia ikiwa loose hapo hivyo.
Hebu nijifanyia mwenyewe. Hii ni 1,
1 2
2,
3
3,
4 5.
5. Then reverse.
Reverse. Yes.
Wow! Hii.
Hapo ni neutral.
Oh. Nimejionea. Ai.
Gari inakaa kama binadamu, ukishakaa nayo saa ile ina shida ama kitu ikiwa haiendi vile inatakana ita indicate tu. Sasa si uilazimishe. Kuilazimisha utakuwa unaiharibu. Ipeleke vile inahitaji uipeleke. Kama gia hii kuingia, unaona gia ni ngumu, labda clutch imemwaga huko mbele na hujui. Sasa ukiona ni ngumu hivyo, mpaka uangalie hiyo system yake ya clutch labda ina shida na urekebishe, usilazimishe, utaharibu gearbox.
Aha.
Pia ina masigns tu za kuharibika. Sasa usilazimishe saa ile imeonyesha dalili ya kuharibika.
Na basic mechanic yenye mtu yoyote kuitwa dereva lazima akuwe nayo kwa gari ni ipi?
Maji, oil mpaka upime, betri uangalie level yake ya maji, brake fluid na clutch fluid ziko mbele huko mpaka ufungue uangalie. Hizo ni guarantee mpaka uangalie ndio utoke.
Nimeona hii gari ikakuwa tofauti sana kwa magari zingine, nikasema this one lazima niwaonyeshe jinsi ya kuiendesha. Kwa nashangaa tu hii gari sasa gear lever iko kwa steering, hii nayo unaendesha namna gani?